Mambo ni gani Swaiba? Ama hakika nina mahaba ya dhati zaidi na wewe, ndiyo maana siachi kukupa infos tofauti tofauti zinazobamba kipindi hiki cha teknolojia. Iseme kutosha kwamba sisi ni wamoja. Huko mjini Instagram, ama hakika huwezi kuvuka bila kuona taarifa tofauti tofauti zinazosambaa dhidi ya msanii wa muziki na mkurugenzi wa Wasafi, yani Diamond Platnumz na familia yake yote kwa ujumla. Na hii weekend imetufanya tusahau taarifa nyingi tofauti tofauti, na hii ndiyo iwe taarifa ambayo imetrend zaidi, ambapo hii ni mara baada ya Zari the Lady Boss kutua nchini Tanzania akiwa na watoto wake, yani Tiffah na Nillan ambao amezaa na Diamond Platnumz. Tukio hilo limejili mara baada ya miaka miwili kupita, na inasemekana kuwa wawili hao waliachana kupitia mitandao tu ya kijamii, yani Instagram na mitandao mingine, wakati ambao siku hiyo dunia ilikuwa inasherehekea siku ya wapendanao, yani Valentine Day. Ilikuwa ni mwaka 2018. Zari alituma taarifa fupi kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao alikuwa amesema yeye na Diamond Platnumz hawapo kimahusiano, hivyo yupo huru kabisa, na aliondoka zake nchini Tanzania akiwa na watoto wake wawili hao, huku akimwacha baba wa watoto hao mtupu kabisa. Tukio hilo lilianzaje? Labda inasemekana Januari tarehe 28 ya mwaka 2018, kambi ya WCB yani Wasafi Classic Baby ilikuwa inamtambulisha Mbwana Yusuf almaarufu kwa jina la sanaa zaidi, anafahamika kama Mbosso Khan, ili mradi tu aweze kutua WCB kama msanii wao ambaye anatakiwa kutia saini katika rebo hiyo ya WCB. Sasa siku hiyo story ambayo ilifunika zaidi ni mara baada ya Diamond Platnumz na Wema Sepetu walionyesha mahaba ya dhati kabisa kwa kukumbatiana. Umeona, hali hii ilimfanya Zari awe na wivu kupitiliza zaidi. Ni hali ya kawaida kwa mwanamke yoyote, maybe awe wa nchi yoyote ile, wivu kwa yule ambaye anampenda ni kitu cha kawaida sana. Sasa kuanzia hapo Zari the Lady Boss akawa block familia nzima ya WCB, yani kuanzia mama yake Diamond Platnumz mwenyewe, mashabiki baadhi wale maarufu maarufu, na timu ya muziki nzima ya WCB. Akawa block mbali kabisa, hakutaka kuwa na ukaribu nao wowote ule. Na alipokuwa anaalikwa katika matukio tofauti tofauti Wasafi hakuwa anashiriki kwa kuwa alikuwa amechukizwa sana na kitendo kile kuwa wapendanao hao wa kitambo zaidi, yani Wema Sepetu na Diamond Platnumz kuonekana kama wamerudiana kipindi hiko yupo na mahusiano na The Lady Boss. Hapo juzi kati imetokea habari ambayo imetrendi zaidi, na hii ni mara baada ya Zari kutua nchini Tanzania na huku Diamond Platnumz akienda kuwapokea. Hii imetrendi sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii ikiwemo mtandao wa Instagram, na ambapo huko habari zake zinasomeshwa sana. Hakika kila mtu ambaye anafuatilia teknolojia ya kisasa hii nchini Tanzania, yani mitandao, muda wa mitandao nini, hawezi kuikosa taarifa hii, kwani ni taarifa ambayo imeenda hewani sana na kila mmoja ameishuhudia. Nadhani wengi wao wameishuhudia taarifa hii baina ya wapendanao hao wa zamani kabisa, ni takriban miaka miwili sasa, na wamerudi tena. Mama huyo wa watoto watano, watoto wawili wakiwemo wa Diamond Platnumz, ameonekana akija kula maisha nchini Tanzania na Diamond Platnumz, na hii imethibitika kabisa kuonekana katika mechi dhidi ya timu ya Simba na Yanga ya siku ya watani wa jadi. Hii ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Wawili hao wakiwa na familia yao walionekana wamevalia jezi za Simba wakiwa wameenda katika uwanja wa Mkapa kuangalia mechi ya pamoja. Na ukiachana na hapo tu, wameonekana sehemu mbalimbali wakila raha za dunia. Huenda haya yakawa ni mahusiano ambayo yanarudi kwa kasi zaidi hapa nchini Tanzania, na wengi wao zaidi wamesema yalikuwa ni mahusiano mazuri zaidi na yaliyopendwa na mashabiki wengi sana wa msanii Diamond Platnumz.
Sasa sisi hatuwezi kufahamu zaidi kwamba Zari amekuja nchini Tanzania hususan zaidi kufanya nini. Huenda kwa mahusiano au huenda wawili hao wamepatana na ili mradi tu kuungana kwa pamoja kama familia moja, yani wazazi ambao wameshazaa kitambo na sasa hivi hawahitaji tena uhasama kutoka pande zozote zile, ila wanahitaji zaidi kuungana. Hiko kitu hatufahamu, au kaja tu katika masuala tofauti tofauti, na hiyo ilimpelekea zaidi awe karibu zaidi na Diamond Platnumz. Hiyo ni info ambayo imetrendi sana nchini Tanzania, wengi wetu hatufahamu zaidi. Mimi nilitaka kujua tu kwa comment yako fupi zaidi. Je, unahisi Zari the Boss Lady kaja nchini Tanzania kufanya kitu gani hasa? Unaweza ukacomment hapo chini, then ukalike na kushare more and more and more kwa wengi zaidi uweze kupata taarifa hizi moto moto kabisa zinazotokea hapa nchini Tanzania, na usisahau kusubscribe chaneli yetu ili mradi tu uweze kupata taarifa hizi na zinginezo nyingi zaidi. Mimi ni Ngalima, I'm signing now.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.